Tambua kwamba zaidi ya maumivu ambavyo wanazidi kuzidi ndivyo ambavyo unashauriwa kumwona daktari, na ndivyo ambavyo maumivu ambayo yamezidi ya Mama Zuu ndivyo ambavyo ameshauriwa zaidi kabisa kumwona daktari, na daktari huyo ni Harmonize pamoja na Kajala. Na hii imetokea baada ya Kajala pamoja na Harmonize kuonekana na mtoto, na yule mtoto alikuwa ni Zuu. Sasa bana, kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka. Mama Zuu ameshindwa kujivumilia kabisa. Unajua bana, wanawake bana, kuna time fulani hivi kama mtoto amezaa, yani kuna namna fulani hivi anashindwa kujizuia kabisa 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 na kutoa ya moyoni wake. Sasa ikawa kwamba Mama Zuu bana ameibuka na kuzungumza mengi sana kupitia kurasa wake wa Instagram, na hii imeonyesha kabisa kukerwa na kukasirishwa na kile ambacho amekifanya Harmonize. Asante sana ni KIM Media, asante pia kama umesubscribe, asante pia kama una like na kucomment. Pia ni time yako nzuri kabisa ya kukusogezea matukio kupitia KIM Media. Alafu nakuwa ni nzuri tam safi OG nyuma kipaza Otman Rogers. Alafu nakuwa ni nzuri tam safi OG alikwambia sina kaambiwa, si ndiye? Mimi nimeamua nikumilikishe hiki ambacho nakumilikisha, lakini pia wewe usisahau kusubscribe. Lakini pia ruksa kabisa kulike na kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma mwanangu. Mwaka 2021 hakikisha una share na washikaji zako kile ambacho nakitazama sasa hivi kupitia KIM Media, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma, si ndio? Yani 2021 usiwe mchoyo, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma, ni time nzuri, alafu OG yes. Bana, unajiambia kwamba uchungu wa mwana siku zote huaga anaujua mzazi, ama uchungu wa mwana siku zote huaga anaujua yule ambaye ameenda leba. Sasa hii imetokea kwa mama yake Zuu, namzungumzia mtoto wa Harmonize, mtoto ambaye tulimjua hivi karibuni baada ya Harmonize kuzungumza vitu vingi sana, kusema kwamba aliomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kile ambacho alimfanyia mwanae, labda hakumpa malezi bora ama hakumfanya kuwa kujisikia kwamba yeye ni baba yake. Na nikukumbushe kwamba Harmonize alishindwa tu kuonyesha kwamba Zuu ni mtoto wake kutokana na mahusiano yake kati yeye na Sara, lakini pale ambapo yalivunjika ndipo ambapo jamaa akaamua kabisa kumuonyesha hadharani kabisa Zuu, na watu wakapata nafasi ya kumtambua na mambo akawa ni mengi kinoma noma. Sasa baada ya kumtambua, kumbe kuna issue ambayo ilikuwa watu walikuwa haifahamu, ilikuwa nyuma panzia, na issue hiyo ilikuwa ni namna ambavyo Harmonize alivyoenda kumchukua mwanae kwa Mama Zuu. Sasa mchango ni kwamba inaonekana kabisa namna ambavyo alienda kumchukua kulikuwa hamna maelewano mazuri kati ya Mama Zuu pamoja na Harmonize, na hii ikapelekea bonge moja la balaa kutokea. Na unajua bana, katika hizi tamaduni za Kiafrika, yani kuna namna fulani hivi ama taratibu fulani hivi za kumfata mwanao, yani kuone kama ni baba basi kuna taratibu fulani za kumfata mwanao kwa yule ambaye uko naye ama ulizaa naye, japokuwa hata inawezekana hata hampo na mahusiano mazuri, basi inabidi tu ufate taratibu fulani hivi za kumfanya basi yule ambaye unaenda kuchukua mtoto pale ajisikie vizuri, lakini kila mtu awe na amani. Sasa inaonekana kabisa Harmonize hakwenda vizuri namna ambavyo alienda kumchukua yule mtoto, na mwisho wa siku ndivyo ambavyo Mama Zuu akaamka na kusema kwamba kuna mengi sana ambayo yamemkosea, lakini pia akazungumza na kusema kwamba sasa hivi Harmonize tulimuona katika hizi tour zake ambazo alikuwa anazifanya, alikuwa anazunguka sana na mwanae, lakini watu hatukujiuliza kuhusiana na je, nani ambaye anahusika hakikisha kwamba mtoto anakuwa anapata yale malezi bora. Na nazungumzia kwamba namna ambavyo jamaa alikuwa anazunguka na Zuu, kulikuwa kuna utaratibu labda kama angepatiwa dada wa kazi ambaye anamfahamu vizuri basi Zuu ni kitu gani ambacho anakipenda, chakula gani ambacho anakipenda, namna ambavyo labda angemtreat. Unajua watoto bana, kuna namna ambavyo labda wanavaa pampers na nini na nini, yani kwenye swala la malezi hasa kwa watoto wadogo kama wale inabidi kuwe na uangalizi mkubwa sana, lakini sivyo ambavyo alifanya Harmonize, na hii ikampelekea basi Mama Zuu kuandika bonge moja la ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine ameumia kidogo noma mpaka akaandika hivyo. Lakini kubwa kuliko ni hii ya kumsisitiza kwamba Kajala awe na moyo wa huruma, na Mama Zuu akajaribu kumuuliza maswali mbalimbali Kajala na kusema kwamba basi yeye kama ni mzazi anaweza akamwacha mtoto wake ashikwe shikwe na wanawake wengine, lakini pia kama yeye ni mzazi anaweza akamwacha mtoto wake yani azunguke bila hata kutumia dawa endapo alikuwa anaumwa. Na hii inaonyesha kwamba kuna ile tu ambayo walienda pale Mwanza ya Harmonize, wakaenda kufanya performance kule na kina Ichibaba na nini na nini kule, bana Zuu alikuwa anaumwa. Sasa design kama kulikuwa hamna uangalizi mzuri wa kuhakikisha basi mtoto anapata zile dawa ambazo alikuwa anatumia na nini na nini. Mwisho wa siku mtoto inasemekana kwamba walivyoenda naye Mwanza mpaka anarudi, kuna dawa ambazo alikuwa anatakiwa atumie hakuzitumia kabisa, na hiyo ikamfanya zaidi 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 Mama Zuu kuumia kinoma noma, na akaweka malalamiko yake mengi sana kwa Kajala, yani akawa anamwambia Kajala kwamba Design fulani hivi Kajala anaonekana kama anampenda mwanaume lakini hampendi Zuu. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma, yani Kajala anaonekana kabisa yani anampenda Harmonize lakini hajali mtoto ambaye wa Harmonize, namzungumzia Zuu. Kwa hiyo pia Mama Zuu akaomba kwamba Watanzania wamsaidie kumweka chini Harmonize na kuzungumza naye, kumshauri namna ambavyo inabidi afanye ili mradi basi mtoto wake apate malezi bora, pia aweze kuwa katika hali nzuri. Unajua kabisa hizi maangalizi mazuri kabisa ya mtoto yanafanywa na mamake mzazi kabisa. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo inabidi yeye mwenyewe aangalie utaratibu wa kumfanya basi Zuu akapata malezi bora ya mama yake, pia akapata nafasi nzuri pia ya kulelewa na mama yake. Ili mradi basi kila mtu awe na amani, yani mama yake awe na amani na yeye Harmonize awe na amani. Lakini kile ambacho anakifanya inaonekana kibaya kinoma noma, kwa sababu Mama Zuu amelalamika kinoma noma. Inaonekana ni mtu fulani hivi ambaye ameumizwa kwa muda mrefu, lakini hakuhitaji labda kuzungumza. Kwa hiyo sasa hivi akapata nafasi ya kuzungumza, na hii ikaleta maswali mengi sana kwa washikaji, yani watu mbalimbali wakaona kwamba kweli Harmonize anakosea kinoma noma. Kama hichi ambacho amekizungumza Mama Zuu kina ukweli, basi itakuwa anakosea kinoma noma, kwa sababu kile ambacho anakifanya namna fulani hivi mtoto anahitaji malezi bora, pia anahitaji uangalizi, hususan kwa watoto wadogo ambao wapo chini ya umri wa miaka labda 10 ama 9. Kuna uangalizi wa hali ya juu ambao anapasa afanyiwe, ili mradi basi mtoto pia apate malezi bora, lakini pia aishi vizuri. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya Harmonize inaonekana kwa namna moja ama nyingine kina kuwa kibaya, na inawezekana basi ya Harmonize anafanya yote haya kwa ajili ya kuteka attention kwa watu, lakini pia kumtumia Zuu kama kufanya mambo yake aende hivi. Na ye mwenyewe Mama Zuu analalamika na kusema kwamba alijua kabisa, ndio maana alikuwa hataki amfanye Zuu akajulikana, kwa sababu alijua tu atatokea haya yote. Asante sana ni KIM Media, asante pia kwa umesubscribe, asante pia kwa umelike na kucomment, umetisha kidogo noma. Nimekusogezea mchongo wapo kuhusiana na Harmonize pamoja na Mama Zuu, lakini pia ukimhusisha Kajala kuhusiana na mchongo mzima ambao unaendelea sasa hivi kwenye familia yao. Kwa hiyo drama sasa hivi zimehamia katika ukoo wa Harmonize ama familia ya Harmonize. Asante sana kwa kuchagua. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma kipaza. Asante na kwaheri kwa sasa.